Asilimia 0.01 pekee ya Watanzania ndio hawajahesabiwa katika sensa ya sita kufanyika nchini, tafsiri yake ikiwa ni Watanzania katika kaya asilimia 99.99 zimehesabiwa katika shughuli iliyoanza Agosti 23 nchi nzima. Takwimu hizi ni sehemu ya tathmini iliyotolewa baada ya kukamilika kwa sensa ya watu na makazi Septemba 5, na sasa shughuli inayoendelea katika hatua ya tatu ni kuchakata taarifa zitakazotangazwa na Rais Samia Suluhu Hassan mwezi Oktoba, kama anavyoeleza George Mbara.
Tathmini ya shughuli ya sensa ya watu na makazi inaonyesha mafanikio ya kuhesabu watu pamoja na majengo, ambapo kazi imefanyika kwa zaidi ya asilimia 99. Kamisaa wa sensa Anne Makinda anatoa tathmini hiyo na kuainisha kinachoendelea kwa sasa ni hatua ya tatu ambayo ni kuchakata taarifa zilizokusanywa.
Kiwango cha kaya zilizohesabiwa nchi nzima na taarifa za kidemografia, kiuchumi na mazingira yake zimekusanywa ni asilimia 99.99. Kwa upande wa sensa ya majengo, asilimia 99.87 ya majengo yote nchini yamehesabiwa. Matokeo haya yatatolewa mwezi Oktoba mwaka 2022 na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Dr. Albina Chuwa ndiye mtakwimu mkuu wa serikali akatoa ufafanuzi kuhusu asilimia ya watu wasiofikiwa na sensa.
Hii 0.01 ni wale watakao kuja tena kuhesabiwa sisi 2032. Kwa hiyo kwetu sisi mahesabu yetu katika kupanga mipango ya maendeleo jumuishi ya wananchi, hii haitatu affect. Haina hasara yoyote. Kwa upande wa majengo, hii asilimia 99.87 kimahesabu na yenyewe haina shida. Na niseme kwamba zoezi la majengo, sensa ya majengo ni endelevu.
Shughuli yenyewe ilihusisha makarani na wasimamizi wanaopewa kongole kwa kazi nzuri walioifanya na tayari wamelipwa stahiki zao, huku jambo la kipekee ni matumizi ya TEHAMA kwa mara ya kwanza.
Tanzania kwa mara ya kwanza ilifanya sensa hizi tatu: sensa ya watu na makazi, sensa ya majengo na anwani za makazi kwa pamoja kwa kutumia TEHAMA, teknolojia ya habari. Sensa hii imefanyika kwa ufanisi mkubwa sana na kwa kutumia wataalamu wetu wa ndani.
Awamu ya kwanza na ya pili ya sensa ya watu na makazi imeshakamilika na kinachosubiriwa hivi sasa ni uzinduzi rasmi wa taarifa za sensa hii kabla ya kuanza kutumika kwa ajili ya shughuli za maendeleo ya nchi. George Mbara, Azam News, Dodoma.